Amani. Jinsi ya kujenga familia yenye amani. Yenye amani. Amani. Ukisoma katika Mithali anasema hekima amejenga nyumba. Hekima amejenga nyumba. Amejenga nyumba. Sasa anapoeleza juu ya hekima, ina maana familia yenye amani, yenye furaha ni familia inayojengwa. Hakuna familia inatokea iwe familia tu nzuri, ina amani, haitokei namna hiyo. Wala hakuna ndoa inatokea eti ndoa yako iwe nzuri, ina amani, bila kujenga, hakuna kitu kinatokea chenyewe. Unapotaka watoto wako wenye furaha, amani, lazima ujenge, ndipo utapata watoto wenye furaha na amani. Unapotaka ndoa yenye furaha na amani, mme mwenye furaha na amani, lazima ujenge, ndipo utapata mme mwenye furaha na amani. Unapotaka mke mwenye furaha na amani, lazima ujenge, ndipo utapata mme furaha na amani. Unapotaka nyumba yako, pale unapokaa, mkikaa muwe mnacheka, muwe mnafurahi, lazima ujenge. Huwezi kutafuta kicheko ambacho hujawahi kujenga. Hujawahi kujenga na unatafuta kicheko. Hujawahi kujenga furaha na unatafuta furaha. Sasa utapata wapi? Ni sawa na wakati watu wanavuna mahindi, wengine wanavuna alizeti, na wewe unaenda unataka kuvuna. Utavuna wakati ukulima? Huwezi kuvuna. Ukitaka kuvuna lazima ulime. Ukitaka kuvuna lazima kuwe kuna mahali ulipanda. Bila kupanda huwezi. Ni taratibu. Taratibu ndivyo zinavyosema. Taratibu ndivyo zinavyoonyesha. Unaona? Sasa wakati napoeleza jinsi ya kujenga familia yenye amani, familia yenye furaha, familia iliyo katika mfumo wa baraka. Mfumo wa baraka. Unajua, sawa, najua familia yangu, familia na huyu mke wangu. Hebu simama. Huyu binti kadogo sana. Huyu binti. Kwa hiyo kwangu mimi atabaki binti. Hata watoto watasema mama yao, lakini kwa mimi ni binti, nilichumbia binti. Ndiko tulikokutana. Tunaishi pamoja. Ana sehemu ya kujenga, nina sehemu ya kujenga. Ana sehemu ya kujenga, nina sehemu ya kujenga. Watoto wana sehemu ya kujenga. Alafu kile kilichojengeka ndicho kinachotupa sasa familia yenye amani, familia iliyo nzuri. Kama unanielewa sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Kuna wengine wanabomoa alafu wanataka amani. Kuna wengine wanabomoa, anabomoa familia alafu anataka mazuri. Sasa kwa haraka, hebu twende pale Filipi. Twende kitabu cha Filipi. Wa Filipi mlango wa 4. Biblia inasema namna hii.
Hatimaye ndugu zangu, mstari ule wa 8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yenye haki, yoyote yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa nzuri, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yatafakarini hayo. Sasa unapojenga familia, kuna mambo mengi mabaya yanatokea, kuna mambo mengi hayafai yanatokea, kuna wakati mwingine makwazo yanatokea, makwazo, mwenzako amekukwaza, mwanandoa mwenzako amekukwaza. Sasa sikiliza, yale yanayotokea yasiyofaa, yale unaachana nayo, unaweka pembeni, alafu yako yanayotakiwa kujenga, ya kujengea ni haya. Anasema mambo yoyote yaliyo mazuri, yoyote yaliyo mazuri, tafakari hayo. Yoyote yaliyo mema, tafakari hayo. Yoyote yanayopendeza, tafakari hayo. Unajua, unapofanya namna hiyo, unakuwa unajenga, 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 unajenga. Yanaweza yakaja mambo mabaya kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, au kwa watoto wako, na ukaanza kutafakari hayo, kutafakari hayo. Juzi kuna mama mmoja nilikuwa napita mahali fulani, mtoto wake alimuuzi. Alipomuuzi akamwambia neno moja, mtoto amemuuzi, alisema jambo moja baya sana, nikasikia vibaya. Walikuwa wanaenda kuchota maji, mtoto yuko nyuma. Akarusha neno, kichwa kama senene. Akamwambia mtoto wake, kichwa kama senene. Nikawa nafikiri mtoto huyu amechukua hicho, amechukua hako kachombo kwenda wakachote maji pamoja. Hiyo haoni, huyo haoni. Mtoto wake Mungu amemponya, wanatembea naye pamoja namna haoni. Sasa amemwambia kichwa kama senene. Sasa hii hapa manake inabomoa, inabomoa, inabomoa yale maneno aliyosema, yanaenda yanabomoa yule mtoto. Hata akibeba akibeba kile chombo anakuwa amebeba, lakini anajua yeye kichwa kama senene. Ameshabomoa nyumba yake huyu kwa maneno yasiyofaa. Unaona? Biblia inasema yoyote yaliyo mema, yoyote yanayopendeza, tafakari hayo. Hebu sema amina tena. Sema amina tena. Unajua kwa nini Mungu anakuagiza kwamba yoyote yaliyo mema tafakari hayo? Mungu anajua mabaya yako mengi. Mungu anajua ukitaka kutafakari ufuatilie mabaya, ufuatilie shida zilikolala. Aisee, huwezi kumaliza. Kwanza utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa. Ukitaka kufuatilia matatizo ya mwenzako, fuatilia tatizo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, utaona kichwa kinachanganyikiwa. Utaona kichwa kinachanganyikiwa. Utaanza kujiuliza, hivi mwenyewe huyu kwa nini nilioa?